Wakati jana umesema shoot but do not kill. I want to repeat it here. In fact, shoot and kill.
Anasema watu wapigwe risasi wauawe. Watu wapigwe risasi wauawe. People who voted for this government, people's kids, people's parents, people's brothers and sisters, Kenyans, instead of you who we have elected as leaders protecting Kenyans, you are saying they should be fought. They should be killed. But ipo siku, ipo siku, hakuna kitu huishi milele, but ipo siku.
Nakuuliza wewe mbunge Nelson Koech, juzi uliincite watu wa Mau Forest, kabila yako pale Mau wakauliwa. Wewe uko na kesi mingi kwa DCI kushinda raia mwingine wa kawaida. Sasa mimi nashangaa ukikuja hapa kuincite raia au vijana wakitokea kwa street, they are demanding their own rights. Na mimi nakuuliza hivi, wewe uko committee ya defense. Mimi nataka kukuuliza hivi Nelson Koech, wakati hao magoons waliingia CBD na miti, au walikuwa state sponsored, kwa nini hamkushoot hiyo time?
Lakini ukisikia watu kama hawa kina Koech wakiongea hivi, wakisema watu wauliwe, huo ni tunafaa tujilaumu. Wale watu wenye waliamkanga asubuhi na wale wa mama wa Kikuyu walikuwa wanasema watu wataamka asubuhi, alafu kuna wazee wengine walikuwa wanasema huyu William Ruto hata kama ni mwizi tunataka huyo mwizi. Watu wanafaa wajilaumu sana, walitupea shida kubwa sana yenye hatujui itatutake how long kurekebisha.
Wakati unaona mbunge chairman wa committee ya defense anasema shoot to kill. The reason why Belgut MP Nelson Koech ako na confidence ya kuorder shoot to kill is because anajua kwa hiyo maandamano mtoto wake hatakuwa. Anajua mtoto wake hana reason ya kuandamana. Anajua mtoto wake akigonjeka atalipiwa ndege aende India. Mtoto wake hasomi in the public education system that has failed. They go to Ivy League schools. Their children do not come to Gikomba, so hatapata cholera. They shop in the mini marts in Muthaiga and the rest. So when he says shoot to kill, the only people in his mind, it's you and me. People who are suffering here, you can barely manage your daily life, and that is the person he's targeting. That member of parliament is an enemy of the people.
The National Security Chairman has suggested an order of shoot to kill. Now, he's actually arguing that the order of the president yesterday of shoot the leg is not really appropriate. It does not hold any water. It only makes sense when you shoot somebody to kill if they feel like anarchy is the way to go. Now, he has also reiterated that there is no way somebody can take advantage of the maandamano to destroy other people's businesses and expect to go scot-free.
Na hana adabu matako yeye akiambia Ruto ati badala ya kushoot miguu wakora ati washutiwe wauliwe. Nakwambia hivi wewe mbunge matako hii. Unajua wabunge kama nyinyi wa UDA, nyinyi mnashika makende yenu mnasikia imejaa mkono, mnacheza na hao raia.
Yaani kila siku ukiamka tu mbunge akiongea anasema tu vile Wakenya watamalizwa. Yaani vile Wakenya watakandamizwa, vile watauawa, vile watapigwa risasi, vile watafutiwa. Yaani kuua it is like it is normal in Kenya. It is normal, it is normal. Yaani sio kitu. Yaani kuua tu imekuwa tu kawaida. Yaani ukienda hii village mazishi, ukienda hii village mazishi, ukienda hii village mazishi, unasikia ni nini ilifanyika? Alishutiwa, alishutiwa, alipigwa risasi, alipigwa risasi. Kenya. Yaani kupigwa risasi I think if I was in this government and I love my country and I love Kenyans, I would just resign. Nikuwe mimi ni MP, nikuwe mimi ni minister, nikuwe mimi ni waziri wa nini yeyote, na resign. Because we are not heading good as a country. Yani instead of addressing the problem of Kenyans, why are Kenyans complaining? Why are they complaining? Why are they demonstrating? Why are they on the street? Why are they talking this ill about their own government? Why are they doing this? Why are they talking ill of their government? Instead of addressing their problems, you are saying that they should be shot. They should be killed. No problem. Ipo Thiku. Nelson Koech, shame on you. Shame on you. Shame on you. They should be killed. People should be killed. People should be killed. Where is humanity? Where is humanity? Humanity. Love your brothers and sisters. Love your country. Protect your country. Protect your people. Hey, nimeshangaa. Nimeshangaa. I don't regret voting for this government. Actually, I don't regret voting for this government because kuna kitu nimejua. I will never forget. There was somebody who said, Donald Trump once said that there is something that he took 15 years to know. 15 good years to know. Na wakati alijua ukweli, hatawahi rudi nyuma tena. Kuna kitu nimejua about this government. Hakuna shida. Hakuna shida. Ipo siku. Kwani iko nini?
Juu sasa Ruto alichaguliwa, wale watu wenye walichaguliwa na yeye, Tukianzia na huyu Gachagua, tuende wakina Koech, hawa wabunge wote, ni disgrace sana. Kama Wakenya tunafaa tujilaumu, hii shida yote ni sisi tulijiletea, na ndio maana 2027, Inafaa tutumie akili mingi sana 2027 tukiamua wale wenye watu tutapea kura waweze kutuongoza. Kwa sababu we can't allow ourselves to be in this situation ever again. Hapana, hatuwezi kuwa tunapea watu kama wakina Koech leadership waweze kutuongelesha vile wanataka, akisema watu wauliwe tu hivyo anyhow, wakijua kuna judicial system ya kuhandle vitu kama hizo za criminal. Unaona, hata constitution hai allow mtu yote kuua anyone, hakuna kitu kama hiyo.
This seems to be the agenda they're pushing now. They are radicalizing the police for a very specific reason, and that reason is that they are afraid. These people are very scared. They are losing power, they are losing relevance, and people don't trust. So they're radicalizing the police because they are really their last line of defense. Like if the police switch sides, this whole thing would end. But police have to follow orders. They are taught to follow orders. So lazima wachoche ndo they protect themselves. But I'll say, like I've always said, shooting or arresting or abducting the protesters is not the solution to the problem. The problem is not solved. And since these guys are not fixing the problem, they will reach a point the police themselves are going to turn on them. Walai, walai, in a calm, these people are not fixing the problem people are fighting for. And the police are just regular people. Pia hao watachoka.
Kwa nini hao goons walikuwa kwa street, walikuwa wanaandaa raia, hamkuwashika na mkaweka ama mkaweka kwa prisons? Mimi nakuuliza hivi Belgut. Nelson Koech, wewe unasikia unaitwa Sonko. Juzi mumeua Gilbert Ochieng. Kesho tunaenda kuzika Kariuki pale Murang'a. Ni nini hii? Ni hii damu ya Gen Z inawafurahisha to an extent you dare tell the president to shoot to kill. Ni kipengele gani ama ni article gani katika constitution ambayo inaruhusu askari kupiga risasi mwandamanaji, ukizingatia kuwa maandamano ni haki ya kila Mkenya ambaye anataka kuandamana? So nakwambia hivi, Nelson Koech, kama wewe unafikiria ni mwanaume sana, chukua hiyo bunduki, enda ukuje nayo kwa street, enda upige nao risasi.
Pia nimesikia ukiambia Ruto ati yeye ni two term na hakuna mahali anaenda. Nakwambia hivi, nisikia jana mkisema ati kuna njama ya kuwapindua. Nakwambia hivi for free, kama ingekuwa ni uwezo na wao wabunge, in fact William Ruto should be impeached, aende nyumbani. Hii madharau mko nayo ndio inafanya sisi vijana tukasirike. Na mimi sikuogopi Bwana Nelson Koech. Na mimi naweza kutandika vibaya sana ukicheza na mimi. Ni vile siwezi kupata. Unajua shida yenu nyinyi MP mko na mshahara mingi. Shida yenu ni kuthreaten. Kwa nini usikuje useme hivi kwa street? Na wewe uko na askari. Huu kijana yuko kwa street hana kazi, amesoma, lakini wewe uko pale bunge simply because wewe ni mbunge unaweza ongea venye unataka. Na mimi nataka kuambia hao wa Kalenjin walikuwa na kupigia makofi. Nyinyi wa Kalenjin, saa hii matanga iko kwenu, that's why mnafurahia. Ikikuja kwenu ndio mtasikia uchungu wa wenye wao watu wanapigwa marisasi.